Neno la Mungu linasema about Daudi na linaongea kuhusu Saul. Wakati huu ambao tunaona Daudi anaingia katika shida, ni wakati ule Sauli ambaye alikuwa the king alidisobey God, Kukata.
Ya. Aligomea Mungu. Alikosa kumtii Mungu.
Alikosa kumtii Mungu, na sasa alipokosa kumtii Mungu, kukawa ya kwamba ni lazima ile roho yake na ile nafasi alikuwa anasimama, Mungu aipatie somebody else.
Eh.
Acha nikwambie, Mungu hakosangi mtu.
Ya.
Wako ndio kunaweza kukosa kikombe na everything, lakini God anakuanga na watu ambao wanakuanga tayari each and every day, na hivyo sababu hatukuangalii sana wakati umegomea kazi ya Mungu, kwa sababu ukigoma Mungu anainua somebody else.
Eh. Eh. Eh.
Sababu ya Saul kuwa anatafuta Daudi ni wakati Daudi aliua Goliath na akaanza kuwa popular, akaanza kuwa na jina, kwa sababu even Saul mwenyewe alikuwa ameshindwa na kudeal na Goliath. Lakini hapa a shepherd boy, kijana wa kutoka msituni kuchunga, akapewa hekima na Mungu ya kumaliza Goliath. Na alipofanya hivyo, kukaingia wivu katika roho ya Saul.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Roho ya wivu iko even kanisani leo, iko
Iko.
na hii ndio sababu nauliza, kwa nini ni wamama waliongoza leo?
Eh.
Kwa nini ni yani amehubiri?
Ya.
Kwa nini ni kwa nini ni kwa nini? Kwa nini Joshua anaongozanga ibada kila Sunday?
Eh. Eh.
Kwa nini anaongozanga maombi? Kwa nini? Kwa nini? Roho wa wivu analetanga maangamizo.
Eh.
Ukisikia mtu anaye question, anaye kwa nini inafanyika, kimbia na miguu, kwa sababu hii ndio ilileta shida katika maisha ya Sauli, na akaanza kutafuta Daudi amuue.
Ya. Ya.
Lakini wacha nikwambie, huwezi kuua mafuta.
Ya.
Alikuwa amechelewa kumuua, angemuua kabla hajamwagiliwa mafuta.
Eh.
Na Daudi alipomwagiliwa mafuta hakwenda kusukuma Saul, hakumsukuma kama wewe na mimi.
Eh. Eh.
Alitulia msituni, akaendelea kujifundisha kusikia the voice of God, na akafanya practice na kuua dubu na simba, na hizo ikamletea neema ya kuua Goliath.
Ya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. So ukisikia hizo, maana haziko outside the church. Kwa nini Paul? Kwa nini Joshua? Kwa nini? Kwa nini? Hiyo ni roho ya wivu, na haiko kwa miti, iko kwa wale walikuwa na Roho Mtakatifu kitambo, lakini sasa alitoka, kwa sababu kile kilifanya Saul atoke katika apoteze nafasi ni kwa sababu wakati Saul alikuwa na Roho Mtakatifu alikuwa anatabiri, alikuwa anatabiri.
Ya. Eh. Eh. Alikuwa obedient. Eh.
Na sasa roho alipoondoka, ameanza siasa, ameanza vita, hata anaanza kuattempt kuua mtu aliye na roho ya wivu, hata kama ako kanisani, hata kama ako na jina, ana roho ya kuua, kwa sababu matokeo ya wivu ama mazao, kwa sababu wivu it is a mimba, na ikizaa inazaanga mauti.
Mm. Ya. Eh. Eh. Mm. Ya.
Ka ni nini ni nyinyi mko nayo? Kwa nini hamtaki kusikia? Kwani ni nyinyi? Hata kama ulikuwa na wivu, ulitaka kuua mtu kiroho, si unaokoka leo? Kwa sababu si ujumbe umekuja. Ibada ametumiwa ndio tukombolewe. Ama kawivu kalikuwa kanakuja kanaisha leo, maana roho ya Sauli.
Ni roho ya kuua. Unasikia even Daudi alikuwa anamchezea kinanda na anataka kumpini na the arrow amuue. Hajafanya makosa, hata anamtii. Wakati wowote disobedient inaingia katika maisha yako, unamalizia na kuua. Na this is why the word of God is saying, wale ambao hawa, hii neno inasema nini? Hii inasema is it Isaia 1:18, wanaokubali na kutii watakula mema ya nchi. Tulifundishwa asubuhi about the promises of God, na kila promise iko na principle. So kupitia kwa kutii, hata wakati Daudi alijua kwamba Saul anataka kumuua, aliendelea kumtii. Aliendelea kusimama katika nafasi yake. Hakutoka kwa nafasi yake kwa sababu Saul anataka kumuua. Na hii inatu encourage hata wakati unasimama kinyume na mimi, nitahubiri hapa.
Amen.
Kama nimepewa nafasi, kama Mungu amenipa nafasi, nitahubiri bila kuangalia who is against me, kwa sababu wakati unakuwa against, you are against God. Najua utaangalia tu skati wewe, utaona skati tu, utaona Mungu. Na kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Daudi, kukawa na kutetewa. Alitetewa kwa sababu hata wakati wa mambo ya ubaya, wakati wa difficult times, hakubadilisha nia. Unafikiri kama Daudi alikuwa na uwezo wa kuua Goliath, hangeweza kuua Saul? Simuangalie hapo hata nyinyi, hangeweza kuua Saul? Kwani Saul na Goliath, who was the giant? Si Goliath was the giant? Sasa hapa tafakari hayo uone kwamba Daudi na pia alikuwa na nafasi ya kumuua. Si alikuwa anaenda kumchezea kinanda? Si angemuua saa hiyo? Alikuwa na an opportunity, lakini hakutumia nafasi yake vibaya. Ile nafasi yote alikuwa anapata, alikuwa anatumia the opportunity vizuri kumletea Mungu utukufu. Hii inamaanisha wakati wa mateso na majaribu sio wa kupitia njia ya kando, sio ya kuona shortcut kwa sababu kumekuwa kubaya. Fuata njia ya haki, na tumeambiwa hivyo in the morning. Fuata njia ya haki, hata kama difficulties zimekuja, simama na neno la Mungu, na kuna neno ambalo liko kwa sababu ya kila wakati. Kuna wakati wa kutafuta protection. Daudi akalisimamia neno kwa sababu ya neno la Mungu linasema the word of God iko hai na it is living. Unafikiri ni nini ingemuokoa Daudi? Si kutetewa na Jonathani. Ijapo Jonathani alitumika, what mattered most ni ushirika wa Daudi together with his God. Hiyo ndio ilimata most. Ushirika wako na Mungu uko aje? Kwa sababu hiyo ndio inamatter most. Ukiwa na ushirika mzuri, na shukuru kwa sababu ya manabii wa leo. Even Edward hakuwa hapa in the morning na ame insist about prayer. Na tumesema focusing on prayer ni principle moja ya kufanya tupate ufalme wa Mungu. So wale ambao wanachoka na maombi, Mungu awasaidie. Wale ambao wanachoka kukaa kwa ibada, Mungu awasaidie. Na tujiulize, Wasabato wanakaanga masaa mangapi kanisani? We umekaa mangapi? Maana hata hukuja saa 12 na Wasabato yao inaanzanga 6, si ndio? We Ili tuombe dakika 5 hit and run twende nyumbani. Si Mungu atusaidie, kwa sababu inategemea ushirika wako. Hebu imagine wewe unakujanga hapa Jumapili peke yake, si tufanye mahesabu, unakujanga Jumapili hapa peke yake saa 5, maana ni lazima urauke kazini ukasaini in, na si kazi ya kuajiriwa. Alafu unakimbia hapa, na hata ukiwa hapa unafikiri wateja wamepita watano, so hata neno hausikii vizuri kwa sababu unaona wateja. Wapendwa, Daudi alikuwa na ushirika mzuri together with God, na hii ndio sababu alipomwagiliwa mafuta na Mungu hakukimbilia State House, maana alimwamini Mungu kwamba aliyeni anoint amenipatia an opportunity, lakini ni lazima nigoje wakati wa kuingia katika the position ufike. Sasa leo hamutasikia, lakini Bwana ainuliwe, kwa sababu roho ya wivu haitafanya kazi kwetu katika jina la Yesu. Tuta embrace yule Mungu amechagua, ndio tuta embrace. Leo tume embrace Caroline kwa sababu Mungu ndiye amemumwagilia mafuta na akanena neno hili ambalo wewe hauwezi kujua kuanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyemwagiliwa mafuta na akakaa na mafuta, it is only Daudi. Si tuliona siku moja Kibaki alimwagiliwa mafuta usiku. Alikuwa anaogopa nani? Was he righteous? Kwa sababu kitu kinategemea, je, uko na haki? Kama alikuwa na haki, kwa nini alimwagiliwa usiku? Kwa nini inaitangwa kumwagiliwa na inaitangwa nini hiyo? Kwa nini aliapishwa usiku kama alikuwa ameshinda kichwa? Si ni vizuri kuangalia mambo ya Daudi? Alijua kwa sababu Mungu amenianoint, haijalishi Saul atakaa kwa kiti ya ufalme miaka mingapi, one day one time ile kiti nitakalia, kwa sababu mbingu imesema nitakalia. Na this is why hangeshindana na Saul wakati alikuwa anataka kumuua, kwa sababu God is not confused. Akuchague alafu ukufe, unakufa uende wapi? Na hakuna kutawala kule kule, ni yeye anatawalanga siku zote, na hautaenda kumsukuma huko. Si wapendwa, tusimamie nafasi hapa. Nani amekwambia utaenda kuwa pasta mbinguni? Paul, hakuna kwenda kuongoza maombi mbinguni. Tumia nafasi ya kuongoza maombi hapa na uitumie vizuri. Ongoza kama hutaongoza tena, maana mbinguni hutaenda kufanya hiyo huko. It is an opportunity tumepewa, na ni vizuri kutumia the opportunity. Na ukijua nafasi yako hautang'ang'ana na mtu. Daudi alijua kiti ni yangu, maana mbingu imesema, lakini hangemuinua Sauli amweke chini. Aliheshimu mafuta ya Saul, hata kama Saul alikuwa amedisobey Mungu. Na mtu ambaye anaobey ni mtu mwenye Roho Mtakatifu. Wakati Saul alidisobey, neno la Mungu huwa linasema roho wake alitolewa kwake akawekwa kwa nani? Akawekwa kwa Daudi. So wakati roho ilitolewa ikawekwa kwa Daudi, hata hiyo kipindi ya kuongoza ilikuwa confusion, kwa sababu roho ilikuwa imetolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. So kanisa, ni vizuri kumakinika, hata wakati wa vita vikali kuna protection ya Mungu kama uko na ushirika together with God. Kama masikio yako yanamsikianga Mungu, hata vita zikiinuka, don't worry na usijitetee. Tumeona Mungu akitutetea.
Tumeona Mungu akitupigania, tumeona Mungu akitufanyia njia pasipo na njia, na pia kunyamaza is a weapon. Wakati Daudi alimwagiliwa mafuta, hakuenda akimwambia Saul, "I am the king." Alirudi tu kukaa na mbuzi. Pengine mbuzi ndio walijua mafuta imemwagiliwa kwa sababu ya vile aliwachunga after kumwagiliwa mafuta, lakini Saul hakujua na hakuwa ajue, kwa sababu angejua angemuua kabla haijakuwa accomplished. Lakini tushukuru Bwana kwa sababu this world is not our home, the Bible says. So ni vizuri kujua zile changamoto unapitia si za kukupeleka mbali na Mungu, ni za kukuleta karibu na Mungu, kwa sababu ukienda mbali na Mungu, protection ya Mungu haitajulikana. Utatetewaje na Mungu kama umejitetea? Utatetewaje na Mungu kama umejitetea? Maana angekuwa wewe, angechukua sword yake pia yeye, si alikuwa nayo? Alikuwa na sword, ama ile alitumia ilikuwa ya Goliath?
Hata yake alikuwa.
Si alikuwa na sword?
Alipewa na
Na sasa si angetumia hii sword kumuondolea Saul ndio akalie kiti. Ni vizuri kujua kwamba there is protection of God upon our lives, na tukijua hivyo utatembea bila wasiwasi, hautasumbuliwa na mambo ambayo inasumbulia watu kwa our time. Hutatatizwa na vitu ambazo zinatatiza watu, especially ukijua njia zako na Mungu ziko intact. Lakini unaweza kuwa na wivu na ukuwe na Mungu. Na sasa we, kwa nini uko na wivu? Na kama uko nao, mko na Mungu, si uangalie hapo? Maana ni vizuri kujipima sisi wenyewe. Maneno ambayo huwa unaongea wewe against huyo mwingine yana Mungu ndani yake? Hizo why, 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 hu, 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 zina Mungu ndani yake? Zina Mungu ndani yake? Unajua Mungu alijua ni nini tunahitaji leo, ili hata tuingie kwa open doors, kwa sababu tukiwa na wivu in our midst, hakuna mlango tutaingia, hatutaona the opportunity. Si you celebrate your brother kama ni yeye amebarikiwa. Wakati Titus alikuwa hajaleta kaa hapa, tulikuwa tunalipa motorbike asubuhi kukuja hapa na jioni tunalipa ingine. Sasa si huwa tuna save 100? Maana Titus anatupelekanga nyumbani. Na sasa tumuonee wivu. Wewe kwa sababu huna unamuonea wivu. Mimi na embrace that na naomba anunue gari kubwa kama atanunua mbele yangu. Kwa sababu najua akinunua kubwa bali nitabebwa.
Amen.
Eh? Hata ile siku ya bicycle ni vile mimi sibebwi na bicycle, niliangushwa siku moja na sasa siwezi kupenda hiyo. Hello, so si tu embrace baraka za watu wengine. Ushindi wa your brother ni ushindi wako. Wakati Titus, not Titus, Titus ako ndani yangu. Wakati Solomon anasimama hapa anapiga hii kinanda vizuri, acha jealousy. Unaona wivu na wewe hata hujui kigani ama gani, hujui, na unaona jealousy, hata hajacheza kinanda vizuri, afadhali huyu. Sasa hiyo inaisha kwetu kwa jina la Yesu, kwa sababu the more tuna embrace vipawa ambazo ziko ndani yetu, the more tunabarikiwa. Na wewe ambao unakaanga hapo, hapa kuna nafasi ya kutumika. Toa miguu kwa gunia, Maana tutajua nini ukiwa umenyamaza? Tutajuaje unaenda kuwa mhubiri wa kimataifa kama Caroline? Tutajuaje? Kama nyinyi hamujaona picha na wazee leo hawajatufanya vizuri, hata hawawezi kutupiga picha na tulikuwa na black and white.
Mzee, tumewapiga picha
Sasa hiyo ndio gani?
Hizi picha
Wazee hawana wivu. Sasa celebrate wazee. Roho ya wivu inafanyaga watu waishi nyuma, kwa sababu mahali kuna wivu huwezi kununua even nguo, maana ukinunua utaonewa wivu. Ngai muranegena nĩkĩ? Si utatuonyesha baadaye? Si tunawapigia makofi kwa sababu wazee hawataki kushindwa, na nashukuru Mungu, maana wameambiwa waongoze nyumba na waongoze mpaka maombi. Kwa hivyo wale wazee hawataki kuomba. Neno limetoka kwa bishop, sio hapa, limetoka huko kwamba muombe. Ile tulikuwa tumeomba, mnasema this this. Bishop amesema kupitia kwa kutumiwa na Roho wa Mungu. So wakati wivu, roho wa wivu ikitawala, watu wanakaanga masikini. Jamii zimekuwa masikini kwa sababu ya wivu, na napendezwa na Mungu kwa sababu kwetu hakuna roho ya wivu. Kuna wivu, madhabahu zimezingirwa hapo, haikaangi mtu mwingine. Nashukuru mtumishi wa Mungu kwa sababu angekuwa na wivu, mahali nimefika leo singekuwa nimefika. Naendanga kila siku, niko hiyo njia. Juzi Friday nilishinda class, jana nilitoka kesha na yeye, hata nilimwacha hajaamuka, na ana nipamiti niende nikafanye kazi ya Mungu mahali popote nafasi imepatikana. So, wanaume ambao mko na wivu, huyu mama hakuna mahali anaweza kwenda, hawezi kuchukuliwa na mtu, alishachukuliwa na Yesu na wewe. Sawa. So mimi nishachukuliwa na Yesu na Humphrey. Nani atanichukua tena? Hata nikienda nikiwa vipi, I present Jesus. Kwa hivyo usikuwe na wivu, mama hataenda. Tupatieni nafasi twende. Wamama wanaotangaza Injili. Hakuna kufunga mama hapo. Wacheni tuhubiri Injili. Tuko asubuhi iko karibu kufika. What do I mean? Yesu ako karibu kurudi, na neno la Mungu linasema kazi itaangaliwa. Wewe utajaza register yako na ya Jessica. Sasa si umwache afanye kazi ya Mungu. Tufunguliwe tuende tufanye kazi ya Mungu. Kama tumefanya hapa, si hata kwingine tutafanya. Si roho ya wivu isikuweko kwa wanaume. Maana kama Humphrey angekuwa na wivu singetoka mlango. Maana hata wewe ukiniangalia hivi, kama sio Yesu naweza kwenda dakika yoyote. Kwa sababu ya wivu haitakuwa hapo. Hata nikienda ng'ambo kuhubiri, Humphrey atakuwa na amani, kwa sababu naenda kuhubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. So roho ya wivu ilifanya Saul atake kumuua Daudi, lakini kwa sababu alisimamia Mungu hangeweza kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu Mungu anatupeleka mbali. So kawivu kama kalikuwa kang'oke leo kwa jina There is a place for us. Hii tunaona ni kidogo. Kuna mahali Mungu ametukusudia, lakini wivu ikiweko ndani yako, unaona sasa akienda hatarudi. Ataenda wapi? Nikiona ukiwa na wivu, najua mke wako hajaokoka vizuri. Sasa tengeneza maneno huko. Si wazee wamepewa ruhusa ya kutengeneza huko. Nikiona mama yoyote mwenye weakness, najua shida ni wewe. Hauhubiri kwako. Si hao wazee tuwapeleke. Ni mzuri umenidokelea kidogo. Si ndio nakupenda, nilikutuma huko. So ni vizuri kanisa, ile kitu inafanya kazi ya Mungu isifanyike kama wakati wa mitume ni kwa sababu ya roho ya wivu. Mtu akitoa unabii hapa leo, unauzima unabii, unamwambia si unabii wa Mungu, kwani yeye tu angetoa unabii? Unaanza kuchambua unabii. Mtu akihubiri hapa unasema alikuwa ananilenga mimi, ninakulenga saa ngapi? What is wrong with you? Nikulenge. Hawa watu wote hawa ninakosa kuwaona na kuona wewe tu. Si kama uko na shida urekebishe. Ile kipawa iko na Mungu, let us celebrate vipawa zote, kwa sababu the body of Christ inakamilishwa na vipawa zote ambazo tuko nazo hapa. Na tusitarajie kwamba the body of Christ here itakamilishwa na vipawa ambazo ziko na watu wengine. Yule ambaye kazi yake ni kuhubiri neno, let us embrace that. Yule ambaye ana neema ya kuongoza ibada, let us embrace that. Yule ambaye ana uombezi, acha kupiga maombi.
Amen.
Kwa sababu wewe hata ukipewa dakika 5 huwezi omba, lakini huyu amepewa neema. So kuzima maombi hautaweza, kuzima kulihubiri neno hautaweza, kuzima nguvu za Roho Mtakatifu utajaribu na zitakuzima wewe. Hauwezi kuzima moto wa Roho Mtakatifu. So let us embrace kile ambacho kiko ndani yetu, na kanisa letu linaenda mbali, linaenda mbali. Vipawa zote ziko hapa mahali, na ni wewe ujijue nafasi yako ni gani. Kama wewe ni wa kuimba, imba, na ujue hata wakati unahudumu in the altar, majaribu hayakosi kuja. Kama uko na Roho wa Mungu, ukiambiwa uliimba na sauti ya chura, utaendelea. Ukiambiwa uliimba na sauti ya chura, ulikuwa out of key, utajaribu kuingia key.
Amen.
Si ndio? Utaboresha kile kitu kiko ndani yako. Na tutajuaje ni nini iko ndani yetu? Kwa njia ya kupatia watu nafasi wasimame hapa mahali.
Amen.
Usione Caroline hajahubiri wanawa.
Amehubiri.
Hiyo siku ingine mtamzimia microphone.
Amen.
Leo alikuwa anajenga confidence. Hiyo siku ingine ni kutake off na kwenda. So usiende kusema alihubiri kidogo, alihubiri kidogo na umejua kwamba ile kitu inakusumbua ni wivu. Ndio sababu hausongi. Ndio sababu hauna kile Mungu alikusudia upate. Kwa sababu ukiona kidogo ya mtu mwingine unaona wivu. Si Bwana atusaidie kanisa. So ni vizuri kujua who we are na kile kitu tunabeba. Napendezangwa na watu ambao hawasukumani na nafasi Hawana
Kabisa.
Saul akiwa Daudi akafanyika mfalme. Na mtu akiinuliwa na ulikuwa against him, unakuanga na shida kubwa sana, unaishingi kwa shida. Na this is why unaona even in our nation kukiwa na vita za ukabila, kwa sababu tumechaguliwa kabila fulani na wewe hutaki hiyo kabila. Sasa God, kanisa yetu ina kabila, hata Wakikuyu ndio hawako hapa. Si kuna Mkikuyu hapa? Hakuna. Oi mwathani, Wakikuyu hawaendi mbinguni au? Wewe Ben, Wakikuyu wanahitajika in the kingdom of God and in the kingdom of heaven pia, si sawa? Tuwasaidie kukuja. So hii ndio sababu sisi hata hatujuagi Wakikuyu ni nani, lakini mi najua tu na najuanga Humphrey, hata nilikuwa nimesahau wewe ni Mkikuyu, ni vile umenionyesha na mkono, nilikuwa naona kama hatuna, lakini ni vizuri kuangalia. Unajua, nimekuwa nikiangalia na nikaona even in the church today ni church ya makabila. Wakabila ndio wanapewa nafasi, na kuna moja hapa na sitaitaja, maana inaweza kuwa ni ya ndugu yako. Preacher ni Mkamba, Asha ni Mkamba, Praise and Wakamba wote wa Ukunda wako hapo. Ukitaka kwenda Wakamba niwaonyeshe mwende huko, kwa sababu roho ya ukabila imedominate, na this is not godly. Ukiona hata madhabahu inahubiriwagwa na lugha ya kivernacular, si ya kiungu. Ati mnakuja hapa mnahubiri na Kikuyu, mimi hata sijui kusoma Kikuyu. Sasa tunaendanga mahali kwingine huko, Biblia ni ya Kikuyu, nyimbo zikiimbwa za Kikuyu watu wanaruka mpaka wanaguza simu. Bwana Yesu atusaidie. Si ni vizuri tuendelee kuembrace God, tuendelee, maana wakati Yesu alikufa alivunja hizo vitu zote. Nikiona Mkamba is my brother, nikiona Muduruma is my sister, nikiona wa Western ni watu wetu, kwa sababu Mungu ametupatanisha tujenge the body of Christ. Usiniangalie na macho ya Wakikuyu. Kuna kitu nimekuwa nikisikia na inanifanya nisikie vibaya. Ati mtu anasema na ni mimi ananiambia yule somebody ameingiliwa na roho ya Wakikuyu, roho ya kutafuta pesa. Huyu hawezi kutafuta pesa kwa sababu anaraukanga hapa, ama si Mkikuyu huyu mzee. Sasa ukiniambia Wakikuyu tunapenda pesa, mimi sasa sisikii vizuri.
Wewe si Mkikuyu.
Lakini unajua yule ananiambiaga ndio nisikie. Wakati Yesu alikufa msalabani, hizo zote ziliisha. And that is why tunaweza kukaa pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si hata kule Ukambani nilikuwa naambiwa na I was not told. Nilisoma mahali na nikawa naona hata Wakamba, despite kwamba ni Wakamba, kila Wakamba kuna watu Wakamba fulani wanapenda kitu fulani. Wakamba kuna wale tunasikianga wanapenda wanawake. So nilikuwa najifundisha kwamba wale wana tabia hiyo ni wa mahali fulani. So si wote, usiseme Wakamba wote wana tabia hiyo. Usiseme Wakikuyu wote wana mkono mrefu. Wangu ni kulikatwa. Wangu ni mrefu nilipookoka. Sina mrefu. So ni vizuri even unajua ukijali, ni vizuri kumind our language. Wakati tumeokoka, neno la Mungu linasema maneno yetu yatiwe munyu, yatiwe ama yakolee, yakolee munyu, na tujue jinsi ya Kujibu kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. So napendezwa na kanisa letu, hata wengine sijuangi ni kabila gani, kwa sababu ninaona Faith is my sister. Kila mtu hapa ni dada yangu. Mimi najuanga ni mkabila ukisema jina lako, maana si majina yanafanya tujue mahali umetoka. So tukikaa kama Christ na tukijua kwamba sisi ni kanisa, ukabila na wivu, kwa sababu wivu unazaliwa na ukabila. Kama wewe sio mkabila, hauwezi kuwa na wivu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ukipata wewe na sisi wengine tukose, si tutakupatia shida?
Yes.
Maana wewe ukipata nitakukopa na nikukopa nashindwa kulipa sometimes, maana si nilikukopa, maana sikuwa nazo. Si tukue na roho ya Mungu, tuombeane mema, na hata tukiwa na roho ya Mungu mema yatakuja even bila kuomba. Tukiwa na roho wa Mungu ndani yetu, baraka zinaachiliwa. Maana the word of God says Psalms 133, mahali kuna umoja, Mungu anaachilia, ana command, anaamurisha baraka. Si kuitishwa, anaitishwa, sio kuulizwa, anaulizwa, akiangalia tu aone umoja wa rohoni. Maana tunaweza kukaa na wewe hapo, lakini kisu uko mfukoni. Siku ile sioni unanidunga hivi. Unajua ukinisengenya umenidunga. Maana nikisikia inasikianga hapo, si unasikumbuka, unasikia hui, nimechomwa na ile kisu. Si hizi visu turudishe kwa mfuko.
Amen.
Baraka za Mungu zikuwe evidence katika maisha yetu, kwa sababu ile vitu Mungu ametuwekea iko in store for us. Hakuna jicho limeona, hakuna sikio limesikia, lakini wivu umetuzuilia. Hauwezi kukuwa na wivu umuone Bwana. Wivu ulifanya Saul atoke kwa palace. Bwana Yesu asifiwe. Wivu na disobedience, kwa sababu mtu akiwa na wivu lazima roho ya uasi itamuingia, kwa sababu anaulizaka kwa nini huyo, kwa nini huyo, nani ataongoza kesha, kwa nini huyo, kwa nini huyo. Hiyo roho ya wivu inazaaga disobedient, kwa sababu utasema kama kesha inaongozwa na Roda sitaenda. Kama ushirika, unajua the anointing inaruhusu kutangaza nani atahubiri ushirika, nani atahubiri, ataongoza. Hiyo inaongozwa na huyo, sitaenda. Wewe
Amen.
Utaenda na ni Mungu anaenda kunena. Utaenda na ni ufalme wa Mungu unatafuta kwanza. Kuenda ushirika ni kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, ili haya mengine uzidishiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba ni kutafuta ufalme. Wacha kuchoka wakati wa kuomba. Wacha kuchoka wakati wa praise and worship. Ati ndio unatafuta kiti ukalie. Ni njia ya kutafuta ufalme wa Mungu. Naomba tusimame.